Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ni mwaka wangu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa leo live tunaliona tumbo la Tanasha Donna akiwa amemaliza siku kadhaa mara baada ya kujifungua, na kwa mara ya kwanza Tanasha Donna amekuja mtandaoni na kuweza kuachia hiyo picha ambayo inamuonesha akiwa ni kama amelikava, kwa sababu ukiangalia hiyo picha unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tumbo lake liko chini sana, yani halionekani kama mama ambaye ametoka kujifungua, limenywea fulani na maisha yanaendelea kwa namna kama hiyo hapo. E bwana, unaambiwa Tanasha Donna amekuja kwenye mtandao wake mama zaidi wa Instagram na kuamua kuachia ujumbe ambao unaashiria hali ya kuanza sasa kujirejesha kwenye hali ile ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Kabla Tanasha Donna hajajifungua, tunakumbuka ni miongoni mwa warembo ambao alikuwa anaonekana kuwa na tumbo dogo sana. Yani moja kati ya warembo ambao nadhani mazoezi yamekuwa akimsaidia kwenye maisha yake, anaonekana kuwa na tumbo dogo sana, na ni tumbo ambalo tumeliona mara nyingi kuanzia kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anazurura naye, na ni tumbo ambalo tumeliona mara nyingi kipindi ambacho Diamond Platnumz pia alikuwa akimweka mitandaoni kwenye picha kupitia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, lakini pia tumemuona mpaka kwenye nyimbo zake mwenyewe ambazo amezitengeneza ambazo zimemfanya aweze kujulikana kwa spidi kubwa zaidi mara baada ya spidi ile ambayo alikuwa amepewa na Chief Dangote. Tanasha Donna right now ameshajifungua, yes, ameconfirm hilo, lakini pia ameposti kitu ambacho mimi itanibidi nikusomee kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kukiweka kwenye mtandao wake mama zaidi wa Instagram, ili at the end uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo Tanasha Donna sasa hivi yupo. Na hii ndo posti yake ya kwanza kabisa ambayo inaelezea namna ambavyo anaonekana mara baada ya yeye kuweza kujifungua. It's rebranding season very soon. It's rebranding season very soon. It's rebranding. Rebranding kwa wale ambao fahamu, of course ni neno ambalo linatokana na neno branding, na rebranding ni kama kuitengeneza tena brand kwa mara nyingine, yani ni kujiweka kwenye mfumo ambao ulikuwa nao mwanzoni na kutengenezea mfumo mwingine ambao unahitaji kuwa nao pia kwa namna moja ama nyingine. So Tanasha Donna amepata airtime ya kuweza kujiweka hewani kabisa na kawaambia watu, jamani, ni wakati sasa ambao ninaanza kujirejesha kwa mara nyingine. Nahitaji nijirejeshe kwenye shape ambayo nilikuwa nayo, nahitaji nijirejeshe kwenye muonekano ambao nilikuwa nao, ninahitaji nijiweke vile ambavyo nilikuwa enzi hizo, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Tanasha Donna amesema hivyo kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Lakini pia kama haitoshi bwana, Tanasha Donna hajasema tu hivyo, amesema hivyo na akisha akawa ameamua kuambatanisha picha hii ambayo inamuonesha akiwa amekaa hapo pembeni, na ni picha ambayo pia inamuonesha akiwa ametupia viatu fulani hivi vya fashion zaidi, suruali, lakini pia amevaa kisinglet fulani hivi cha kike na ameshonea kama ambavyo tunaweza tukawa tunaona, na pose yake inamuonesha akiwa anaangalia pembeni. Oh yeah, ni moja kati ya maeneo ambayo yanaonekana kuwa sehemu ambayo ni nyumba iliyoweza kunyenyuka kidogo, kama hatutoweza kuiita gorofa fulani hivi. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wa Tanasha Donna anaonekana, and all the way kutokea Usafini, kwa sababu tayari ameshakuwa ni familia ya Simba. Tanasha Donna ameweza kutangaza live kuja na muonekano mwingine mara baada ya yeye kuweza kujifungua. Of course hakuishia tu kwamba it is rebranding season soon, no, aliweza pia kuendelea kwa kuweka maneno ambayo yanasomeka hashtag Donnatel EP then hashtag DC, akawa ameisindikiza na alama fulani hivi ya kikopo cha kunyonyesha mtoto, na kisha pia akawa amemalizia na neno ambayo yanasomeka kwa jina la hashtag Novi Desi 2019, yani hashtag mnamo mwezi wa 11 na mwezi wa 12 2019. Lakini pia hakuishia 2019, aliendelea kwa kuandika hashtag 2020. Ukisema naangalia vyote ambavyo Tanasha Donna ameviweka hewani, unaweza ukaja na baadhi ya majibu ambayo kwa upande wako wewe personal unaweza kusema Tanasha Donna ameamua kujipanga kitofauti zaidi, anahitaji aje na vitu ambavyo hakuna ambaye alishawahi kufikiria kwamba anaweza kaja navyo.
Na ameamua kujibrandi kwa namna nyingine kabisa ambayo inaweza kaja ikamsaidia kuwa yule Tanasha Donna ambaye tumezoea kumuona, ama Tanasha Donna mwingine mpya kabisa ambaye atakuwa ameyabeba mafanikio mapya ambayo amejaliwa kuwa nayo. Has_billion, nimepata pia airtime ya kuweza kupita kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Insta story na kuangalia ni baadhi ya vitu gani ambavyo ameweza kuviweka hewani ili niweze kukusogezea pia haraka iwezekanavyo, ili na wewe pia uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye mtandao, pia kwenye maisha ya Tanasha Donna. Bwana, Tanasha Donna ameweza kuandika mambo mengi sana ambayo mimi personally inabidi nikusogezee kwa namna ambavyo yeye ameweza kuyaweka. Na kwa kwanza, hebu tuanze na hili hapa. I keep my promises. Love. Akaweka emoji ya kuchum, akamalizia na emoji ya kushukuru. Then akawa ameji hashtag kwa jina la hashtag Adona Therapy EP na akawa ame hashtag kwa kuweka alama ya DC. Of course hapa pia inaweza kawa ni ngumu zaidi kwa baadhi ya watu wangu ambao wametune in hapa ndani ya HBTV, lakini nipate airtime ya kuweza kufafanua vitu viwili vitatu ambavyo Tanasha Donna huenda ameamua kuviweka akiamini kila mmoja anafahamu, lakini bana inaweza pia isiwe kwa kila mmoja ambaye anaitazama hapa ndani ya HBTV. Cha kwanza, anaposema DC anamaanisha December, akimaanisha mwezi wa 12 kuna kitu kinakuja. Anaposema Tana na anapoweka alama ya mziki hapo chini na alama ya king'ora, anamaanisha kwamba kuna kitu kipya ambacho kinakuja very soon mnamo mwezi wa 12, na leo ikiwa ni mnamo mwezi wa 9. So anytime kuanzia siku ya leo huenda kuna jambo jipya na zuri zaidi ambalo linakuja kupitia maisha ya Tanasha Donna. Ameandika hivyo kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Lakini pia hakuishia hapo. Of course aliendelea kwa kuandika maneno mengine ambayo yanasomeka pia kwa namna ifuatayo: Going Mia soon, cleaning 95% of my posts on IG as I'm in a rebranding season, but once I'm back I promise it will be worth it. Na Tanasha Donna hakuishia hapo, alisindikiza kwa alama ya kiganja, yani mkono ama ngumi ya power, na kisha akaweka alama pia ya kopa kama sehemu ya love, na kuishia hapo akaweka mambo mengine tena ambayo yanazungumzia namna ambavyo Tanasha Donna ameanzisha mambo yake mengine. Anakwambia love you Tanasha Donna gang and I see you all soon. Akaweka alama ya love, akaweka pia alama ya kushukuru kama sehemu mojawapo ya kiashiria juu ya yale ambayo yako yanaendelea. Bill has_billion, nimepata hii kanibidi pia nikusogezee ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Bana bana bana, Tanasha Donna ametumia gang. Sijajua hapa nini kinaendelea, but all in all Tanasha Donna ameamua kuchoose another new life and anaendelea nayo kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni tag has_billion, I mean HAS then BILLION has_billion wa HBTV, na nina kazi moja tu ya kukuhakikishia hakuna story yoyote ile ambayo inakupita hapa town. So cha kufanya ni kuhakikisha tu umesubscribe kwa kubonyeza maneno ambayo yameandikwa kwa jina la subscribe kwa wino mwekundu fulani hivi, tena alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. And then has_billion, nitakuwa na uhakika wa kukusogezea kila update masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me has_billion, has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.